Mimi hapa leo nataka nitoe mfano ambao haufurahishi sana, lakini kwa kuwa nyinyi ndio wana taaluma hii, ni lazima tuambizane ukweli kwamba baadhi yenu hawatendi inavyotakiwa kwa mujibu wa sheria na kanuni na taratibu za manunuzi. Si tu kutofuata sheria, bali wanaendekeza rushwa na namna ambayo haikubaliki. Naomba nitoe mfano mmoja wa manunuzi yaliyofanywa MSD kupitia fedha za Uviko ambazo zilitoa fedha kupeleka Wizara ya Afya ili ziweze kununua vifaa mbalimbali tuvisambaze kwenye hospitali zetu za mikoa, za rufaa, lakini pia vituo vya afya na zahanati, huku Watanzania wote wakijua kwamba serikali inafanya jitihada za kupeleka huduma za afya kule kwa wananchi kwenye vitongoji ili kuwapunguzia mzigo wa Tanzania wa kusafiri umbali mrefu kufuata huduma mbalimbali. Mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya jitihada kupata fedha zaidi ya trilioni 1.3 na kuzigawa kwenye wizara mbalimbali ili zinunue vifaa vya kutosha viweze kwenda kutoa huduma. MSD ilipata mgao wa kununua vifaa. Nataka nitoe mfano huu. Walitakiwa kununua kipimo cha sukari, blood glucose test. Kipimo hiki bei ya kawaida ni shilingi 150, wao wakanunua kwa shilingi 300. Mfano wa pili, kipimo cha mkojo, bei ya kawaida shilingi 200 kimoja, wao wakanunua kwa zabuni shilingi 780. Tatu, walikuwa wananunua kipimo kidogo cha homolojia ya mwili kinauzwa shilingi 2100, wao wakanunua kwa bei ya zabuni shilingi 4500. Hawa walitakiwa kununua kipimo kikubwa cha haimolojia ya mwili, kile kilikuwa kidogo, hiki ni kikubwa. Hiki kikubwa bei ya kawaida ni shilingi 3800, wao wamenunua kwa shilingi 6300. So, mnaona bei zinavyokwenda karibu asilimia si 200. Nyingine, watakiwa kununua kipimo cha kuangalia ufanyaji kazi wa figo, kipimo muhimu sana na tungepata vingi tu, kinauzwa shilingi 6,000, wao wamenunua kwa shilingi 40,000. Endelea kusikiliza. Watakiwa kununua seti moja ya vitendanishi kwa ajili ya awamu moja ya kusafisha damu. Bei ya kawaida ambayo ungepaswa kununua ni shilingi 65,000, wamenunua kwa shilingi 189,000. Bado hawa watakiwa wanunue mashine ndogo ya kipimo cha hemolojia ya mwili ambacho kinauzwa shilingi milioni 5, wamenunua kwa shilingi milioni 14,045,000. Hawa pia watakiwa kununua mashine ndogo ya kupima kemia ya mwili. Bei ya kawaida ni shilingi milioni 1357,200, wamenunua kwa shilingi milioni 6,786,000. Nyingine, watakiwa kununua mashine kubwa ya kupimia kemia ya mwili. Ile ilikuwa ndogo, hii kubwa. Hii kubwa bei ya kawaida ni shilingi milioni 10,530,000, wao wamenunua kwa shilingi milioni 49. Hawa walitakiwa wanunue mashine ya kupimia sukari, glucose analyst. Kifaa hiki kinauzwa shilingi 7,956, Wamenunua kwa shilingi 58,500. Bado mifano mitatu. Hawa walitakiwa kununua mashine kubwa ya kupimia hemolojia ya mwili. Hii kifaa kinauzwa shilingi milioni 20,826,000. Wamenunua kwa shilingi milioni 117,000. Hawa pia walitakiwa wanunue kifaa cha kinaitwa mashine ya kupimia haimolojia ya mwili cha ukubwa kidogo. Bei ya kawaida ni milioni 37,440. Hawa wamenunua kwa shilingi milioni 149,760,000. Mfano wa mwisho, hawa walitakiwa kununua mashine ya kuchakata maji kwa ajili ya kutumika kuangalia kusafisha damu. Kifaa hiki kinauzwa milioni 32,366,880. Hawa wamenunua kwa shilingi milioni 129. Hebu wataalamu wetu mtuambie, ni kwa sababu ya nini? Wataalamu wetu wa manunuzi, kwa nini hili linatokea? Kwa maslahi ya nani? Je, tukichukua hatua tena kali, vyombo vyote mko hapa kwa manunuzi. Haya ndio yanaendelea kwenye ofisi zetu. Kwa wale wachache wasiokuwa na nia njema na kodi za na fedha za walipa kodi wa taifa hili. Umeona ongezeko la fedha, tungeweza kununua vifaa hivyo vingi zaidi, lakini tunanunua kifaa kimoja tu. Huku Watanzania wanasubiri kupata vifaa vingi visambae kwenye hospitali zetu. Mtu mmoja tu ofisini anatukwamisha kwa kununua bidhaa hii kwa bei ya juu. Nimepita pale nje, nimesikiliza kila idara. Nimepita mahali panaitwa PSTPTB sijui. Wanasema wao kazi yao ni kuchukua hatua kwa watu ambao wamepata taaluma hii yenye maadili pale ambako hawatekelezi maadili ya taaluma hii. Sasa naanza na nyie, hebu wafuatilie hawa. Jumatatu mimi nawafuata MSD huko huko. Na wewe nikukute huko huko na umeshachukua hatua ya awali. Hatuwezi kukubali fedha, tena fedha hii ambayo mama yetu amehangaika, ameenda mpaka mataifa nje kuomba msaada, na mataifa yakasikia kwamba Tanzania tuna tatizo kubwa la afya, tukapata fedha zile za uviko tununue vifaa vikasaidia kutibu Watanzania, tuepukane na magonjwa mbalimbali. Mtu mmoja ananunua kifaa kimoja cha shilingi milioni 12, yeye ananunua kwa shilingi milioni 100 plus. Haya, hizo fedha nyingine zote zimeenda wapi? Tukibaki na huyu nchi hii tutaendelea? Hatuwezi. Kwani tumuonee huruma, lakini mtu awali ni taasisi inayochukua hatua ya wale wote wasiokuwa na maadili. Hebu nenda Jumatatu mimi nikukute pale saa 4 asubuhi, wanipe maelezo haya, na mimi sitasita kwenda na Kamanda Sirro wala sitasita kwenda na Hamduni ili washughulike na wale. Na tunapoanza na hawa huwa wabaki kazini kwanza, nakaa nje ili taratibu nyingine za kisheria ziende. Hii sio nia ya serikali. Kwenu nyie wataalamu wetu mliosoma kozi kwenye vyuo mbalimbali hapa nchini na syllabus zenu, hata ile curriculum yake ina kipengele cha ethics. Haya ndio maadili. Tumieni wiki hii kukumbushana haya, kuelimishana haya, yarudiwe.